Tegeni sikio mpate kujua, fahamu kuwa nawapa mafundisho. Msiiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole mpenzi wa mama yangu. Akanifunza akanambia, moyo wako uyahifadhi maneno, shika amri ukaishi. Mwanangu sikiliza, shika maagizo yangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi duniani. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito mema. Ujiepushe nayo njia ile ya waovu.
Ndugu mtazamaji, ninaitwa Enoch Zabroni, ni mwalimu wa kwaya hii ya vijana AY Nyarugusu. Binafsi nimefurahi sana, moja kuwepo Arusha, lakini zaidi ya hapo kuruhusiwa na Mungu kuwepo Arusha, nikimaanisha zawadi ya uhai. Niseme mambo machache. Kazi ya Mungu ni wito, na kwa kweli ni lazima tujitoe ili utumiwe. Hawatumiwi walio wakubwa sana unaowafikiria, ila anatumia walio tayari, tena ambao ni dhaifu sana. Kwa hiyo kubali kutumika kwa ajili ya Bwana.
Beata John Mashauri.
Kwa wapi hapa?
Hapa tumefika Union, makao makuu ya kanisa la Adventista wa Sabato Tanzania.
Vitu gani umefurahi kuviona ukiwa hapa Arusha?
Nimefurahi kuona maji. Pia hali ya hewa ya hapa hakuna joto, ni baridi muda wote.
Wewe ni mwimbaji wa sauti ya ngapi?
Sauti ya kwanza.
Sauti ya kwanza. Aha, umebarikiwa na makambi?
Nimebarikiwa sana.
Hili ni kambi la ngapi kwa mwaka huu?
Hili ni kambi la pili sasa.
Aha. Umefurahi kufika katika ofisi za Union? Asante sana.
Ingawa nimeziona kwa nje nje.
Oh, utaziona huko naingia ndani.
Haya, poa.
Haya.
Itoke wapi? Maana isingekuwepo amri, dhambi itoke wapi? Amri, oh, amri za Mungu
Tusijepunguza wala kuziongeza.
wala
Amri za Mungu ni kamilifu kabisa,
ni kamilifu sana.
hazitabadilishwa, shika zote.
Oh, amri, amri,
Amri za Mungu tusijepunguza wala kuziongeza.
amri za Mungu
Amri za Mungu ni kamilifu kabisa,
ni kamilifu sana.
hazitabadilishwa, shika zote.
Hakuna kilichobadilika katika amri zake
Ndugu mtazamaji, tuko hapa katika ofisi za Union katika kanda hizi, lakini pia nyuma hapa ni kwaya ya Nyarugusu ambao wanatokea kule Geita.
na Sabato takatifu yake Mungu ni ile
Wamekuja katika kambi ambalo lilikuwa linaendeshwa katika mtaa ule wa Mbauda. Leo wamekuja kutembelea ofisi hapa, kama unavyoona nyuma wakiwa hapa na viongozi wao.
itunze sana
Yupo mzee hapa.
pumziko la
Baba, unaweza kutuambia wewe ni nani katika kwaya hii?
Mimi ni mkurugenzi wa idara ya vijana kanisa la Nyarugusu.
Katika kanisa la Nyarugusu ni mkurugenzi wa idara ya vijana.
Idara ya vijana,
Umekuja kama mkuu wa msafara au kama mzee wa kanisa au kama nani?
mkuu wa msafara na ni kiongozi wa kama mkurugenzi na ni viongozi wengine, na mwenyekiti na mlezi na mwalimu wa waimbaji.
Umefika katika ofisi za Union katika kanda hii, umezionaje wewe? Kama nimeona ukiwa unatembea na vijana wako ukiwa unazunguka huku na kule, kipi ambacho umefurahi kuona katika ofisi hii?
Nimefurahi kuona ofisi zetu hizi ziko katika eneo kubwa, zinapendeza, pana utulivu mzuri, mahali ya hewa ni nzuri, kijani kibichi kinaonyesha vizuri. Hii ofisi zenye neema. Kwa hiyo nimefurahi kuona makao makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kanda hii tunamshukuru Mungu sana.
Asante sana mtazamaji, huyo ni kiongozi wa kwaya hii ya Nyarugusu ambayo ilitokea kule Geita katika kambi hili imetutembelea katika mwaka huu 2018. Lakini yuko mwalimu wa kwaya hapa. Kaka, kwa jina wewe ni nani?
Kwa jina ninaitwa Enoch Zablon.
Enoch Zablon, umekuja siku sijawahi kuona katika kambi, leo ndio siku yako ya kwanza?
Ya, ni kweli. Ni siku yangu ya kwanza tena, yakiwa ni masaa machache tu kuanzia saa 8 mpaka muda huu.
Umewakuta vijana wako wakiwa salama. Ulikuwa unajiamini ukiwa nyumbani huko au ulikuwa wapi?
Kiukweli, mwili ulikuwa Dar, roho ilikuwa Arusha.
Asante sana. Huyu ni mwalimu wa Nyarugusu, naye amefika katika siku ya leo Ijumaa, na amefika katika siku nzuri ambayo vijana wametembelea katika ofisi hizi za Union. Lakini hapo yupo mchungaji wa mtaa wa Mbauda. Mchungaji, wewe kwa jina unaitwa nani na umekaa kwa muda wa miaka mingapi hapa
Hapa Union au kule mtaani kwangu?
mtaani kwako?
Nashukuru Mungu sana. Ninaitwa Kennedy Warumbe, mchungaji wa mtaa wa Mbauda. Huu ni mwaka wangu wa pili katika mtaa wa Mbauda.
Asante sana. Umealika kwaya ya Nyarugusu ikiwa na wabariki watu katika makambi haya 2018. Unajisikiaje kuwa na vijana kama hawa katika kambi lako?
Kwa kweli Mungu ni mwema sana.
Asante sana.
Toka ndani ya moyo hao vijana wametubariki sana.
Amen.
Yaani kweli ni kwamba muda hautoshi kuelezea, lakini hii ni kwaya ambayo kwaya ya vijana, kwaya ya kanisa wanaweza kujifunza mengi sana kwa hii kwaya. Moja, kwa kweli toka ndani ya moyo nimetoa moyo sana na nidhamu ya hawa vijana. Hawa vijana wana nidhamu. Tangia walipofika kwa kweli kama mtaa tumekubali wana nidhamu za kutosha.
Amina.
Ikifika muda wa kufanya hiki wanafanya kwa umoja na pamoja. Mungu ametubariki sana. Na kingine ni vijana ambao unaweza ukae nao mahali popote kufanya kazi. Kwenye magumu, kwenye mazuri wanaweza. Alafu nyimbo zao zinawakilisha jinsi wao wenyewe walivyo. Unajua sasa hivi kuna kwaya zingine ukizialika inabidi na mhubiri mwenyewe a edit somo lake asije akakwaza waimbaji. Lakini hawa unamwagika kadri unavyoweza. Kwa hiyo tumebarikiwa sana na huduma ya waimbaji.
Amen.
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 Asante sana. Huyu ni mchungaji wa Mbauda akiwa anamimina maneno matamu sana kwa vijana hawa wa Nyarugusu AY. Lakini pia ni wewe ni mmojawapo wa waimbaji na sauti ya ngapi?
Mimi ni mmoja wa waimbaji sauti ya nne.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina anaitwa Elias Ogoyo.
Asante sana. Pembeni pale yupo dada naye hapa. Dada, asante sana, nimefurahi kuona unajitahidi, lakini pia kwa hali hivi kama unavyomuona dada hapa, naye amekuja amejiunga pamoja na kwa ni jinsi gani walivyo na umoja.
Maarufu sana.
Asante sana dada, tuambie wewe ni nani?
Kwa jina naitwa Felista Robert Mashauri.
Asante. Umefurahi sana kufika katika kambi hili la Mbauda.
Ninafurahi sana
Kipi ambacho umekiona ni bora sana katika wiki ambacho umefurahi nacho katika mkoa wa Arusha?
kwa kweli, nimefurahi sana, nimebarikiwa na vipindi vyote tulivyokuwa tukiviendesha pale kambini. Pia mazingira ya huku ni tofauti na kule tunapotoka. Nimeyafurahia kiuhalisia kwa mimi, yapo tofauti, ni mazingira tulivu, yani ni amani, tuseme ni amani, najisikia amani kuwepo katika mazingira haya ya Arusha.
Asante sana. Mungu awabariki. Mnaweza mkatuimbia wimbo fungu moja na chorus hapo tukibarikiwa kwa pamoja.
Aliyekubali kuyabeba maovu ya dunia, huyo ndiye aokoaye.
Naomba mtupigie wimbo wa nyimbo nne. Tunazo nyimbo nne. Fungu moja na chorus, tutabarikiwa sana.
Hakuna jina jingine chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa na kufanywa upya. Aliyekubali kuyabeba maovu ya dunia, huyo ndiye aokoaye.
Ninazo nyimbo nne nataka nikueleze, ambazo Biblia imeandika habari zake, zanifurahisha nyimbo hizo nne, sio kwamba ziko peke yake, lakini ni kuu sana. Ha, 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 ha. Wimbo, wimbo,
Wakati mbingu na nchi vilipoanza kuumbwa,
jeshi la mbinguni likashangilia, lakini mimi sikuwepo wimbo huo ulipoimbwa.
Wimbo huo wa pili usiku, wakati Yesu alipozaliwa horini mwa ng'ombe, wachungaji
Wimbo, wimbo, ng'ombe, Kondeni ajabu, muziki gani huu tunaosikia hivi leo?
Walistaajabu.
Bethlehemu amezaliwa, atakayechukua dhambi ya ulimwengu. Lakini mimi sikuwepo wimbo huo ulipoimbwa. Oh, wimbo
Kaburi ili Yesu asifufuke.
Fuke
Tetemeko ajabu, shetani akaogopa.
ajabu, Ogopa, wimbo ukapigwa, sasa Yesu hayumo tena kaburini.
Alipolikanyaga lango lile la mbingu, za shangwe na ngurumo zikatawala mbingu.
Lango la mbingu, Yesu Mwokozi. Mauti imeshindwa, haina tena nguvu. Lakini mimi sikuwepo wimbo huo ulipoimbwa.
Wimbo huo wa nne mzuri mtamu, Hosana, Hosana, jina lake ni kuu,
Hosana ni kuu, utukufu una yeye mwana kondoo, Bwana Yesu. Njema nne ni wimbo wake Musa na huyo mwana kondoo, nitauimba kwenye zile barabara za dhahabu.
Nina habari njema, nitauimba wimbo,
Njema, wimbo, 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 ha, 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 ni wimbo wake Musa na huyo mwana kondoo, nitauimba kwenye zile barabara za dhahabu.
Nina habari njema, nitauimba wimbo,
Njema, wimbo, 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 ha, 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 ni wimbo wake Musa na huyo mwana kondoo, nitauimba kwenye zile barabara za dhahabu, dhahabu, nitauimba kwenye zile barabara za dhahabu, dhahabu, nitauimba kwenye zile barabara za dhahabu, dhahabu, nitauimba kwenye zile barabara za dhahabu.
Ndugu mtazamaji, hapo nyuma ni vijana wa Nyarugusu AY wametupatia wimbo mzuri wa nyimbo 4. Tuko katika ofisi hizi za Union wakiwa wanatembea na kuona mazingira ya ofisi haya, lakini hapa mwenyekiti wa Nyarugusu AY, tupe habari njema. Unaweza ukatuambia neno la mwisho katika ziara hii ambayo tuko hapa? Hebu tuambie nini malengo yako ya kwaya hii ya Nyarugusu?
Ya, nashukuru sana. Malengo yetu kiujumla ni kwamba tuweze kuifikia jamii yote ya dunia hii. Hiyo ndio lengo letu, tunatamani kufikia kila lugha na jamaa ulimwenguni kote. Lakini kuna changamoto ambazo zinatufanya tusifikie jamii kwa wakati. Changamoto ya kwanza, tunakumbana changamoto ya kutokurekodi kwa wakati. Nyimbo zinakuwepo lakini hatuna studio ya kurekodia. Hiyo ni changamoto yetu kubwa sana. Studio, tukipata studio ambazo tutarekodi audio zetu vizuri na video yetu kwa uzuri, itatusaidia sana kurekodi nyimbo kwa wakati na kutoa kuwafikia watu. Maana lengo letu, kazi ya Mungu sio biashara. Natamani kutoa kazi iliyo nzuri iwafikie watu kwa wakati. Kwamba kile kitu ambacho kanisa letu ulimwenguni linakuwa na njozi fulani. Kwa mfano kama sasa tuna njozi ya kwamba ni wakati wa mavuno. Huu wakati wa mavuno tunafikiaje jamii? Nyimbo zitungwe ambazo zinagusa ile jamii, tukigusa nyanja zote, tukienda kwa Waislamu, Wakristo, Budha, yani aina yote. Lakini jambo la pili, adha inayotusumbua ni usafiri. Unajua usafiri, tunatamani kupata basi yetu kubwa. Tuna zaidi ya waimbaji 70 na kwa hiyo tunatamani kupata basi kubwa ambayo ita uwezo wa kuchukua waimbaji wote kwa wakati mmoja, itatusaidia sana. Tunadhani Mungu atafungua njia kupitia kwako unayotutazama na unayetusikiliza pia, tuliweke mikononi mwa Bwana na Mungu atafungua njia kati ya mambo hayo mawili, itatusaidia sana pakubwa.
Nyarugusu AY wametupatia wimbo mzuri wa nyimbo 4 zikiwa zinavutia, zinapendeza sana. Wametubariki sana katika makambi haya ya Mbauda, na sasa wanahitimisha kambi la kuona mazingira ya ofisi za Union katika kanda hii. Mungu akubariki sana, barikiwa sana, tuko pamoja, asante.